Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates hapa nyumbani plus 254. Siasa ndo ya moto kabisa sasa hivi tunavyozungumza, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Naelewa kuna vibarua vigumu vingi, lakini moja kati ya vibarua vigumu sana ni kuwa shabiki wa William Ruto. Sasa niachane na mashabiki kidogo, njoo hapa sasa. Kuna wanajeshi real kabisa wa William Samoei Ruto ambao wanaweza wakawa wanatumwa sehemu mbalimbali. Unawaona hapa ODM hii nyingine ya Linda Ground waliamua kuungana na jeshi hilo lingine la UDA William Samoei Ruto. Sasa wao kazi yao inatakiwa ni kumsaidia Ruto kutafuta kura. Unajua hapo lazima ujilinde, ndugu yangu, lazima uwe na silaha nzuri tu ambayo ukiingia mtaani unaweza ukajidefend vizuri kabisa, kwa sababu nao usipojipanga watakupanga. Sasa mi nataka nikwambie namna ambavyo huwa watu wanajilinda. So ina depend uko wapi. So kuna wale ambao wako opposition, then kuna wale ambao wako kwa serikali. Mimi nitakwambia silaha za opposition ni nyingi sana. Wangapi waga wanamsikiliza Rigathi Gachagua? Hawezi kutumia nguvu nyingi. Kwa nini? Inakuwa ni rahisi, huyo muuaji, huyo mwizi, huyo yani ana masilaha zake tu, yani anazo tu, akianza kuchomoa ni moja, mbili, tatu, nne, tano, hivyo hivyo akiendelea. Afu ni masilaha ambao watu wakipokea inakuwa ndo hivyo zinaeleweka. Hasa wewe kuja na unataka kumtetea William Samoei Ruto, waga ni mlima, kwa sababu huwa wanakosa wao wenyewe, waga wanakosa kujilinda namna ambavyo inatakikana. Wao hawafai kuattack kwa hiyo style ambao wanatumia opposition, na hapa lazima uwe makini ndio unielewe. Kwenye siasa kuna opposition na kuna wale ambao wako kwenye serikali. Kila mtu anakuwa na silaha yake, kwa sababu lazima ujilinde. Hapa sasa mwananchi, unajua lazima umuongeleshe vizuri, lazima mwananchi akuelewe. So lazima ujilinde vizuri kabisa, uwe una vitu vya kwako, ukivitoa hivi mwananchi na yeye akikusikiliza na kuelewa. Sasa nataka nikuelezee namna ambavyo waga inafanya kazi, alafu nikupe na mfano. Opposition wao kwa upande wao huwaga ni rahisi kidogo kujilinda, kujiprotect. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu ambacho wao wanatakiwa kufanya ni kushambulia serikali. Hii imepotea, hii imeibiwa, hii ulipromise haujafanya hivyo, yani wao inakuwa ni rahisi sana. Haya, we uje upande wa serikali na tena upo kabisa unaisupport hii hapa ya William Samoei Ruto, niambie unaanzaje kujitetea? Unajilinda vipi? Silaha yako ni gani? Unawaambiaje hawa watu? Utaenda hapo wewe uko hivyo hivyo, na usipochunga utajikuta uko opposition. Na ndio kitu ambacho kinawafanyikia sasa hivi hawa viongozi wa ODM ambao wamejiunga na William Samoei Ruto. Trust me, wakiwa Nairobi ni one, ni two term, Ruto ni mzuri ni nini na vitu kama hivyo. Wakienda mashinani inakuwa story imebadilika kabisa, kwa sababu sasa wanajilinda vipi? Hawana masilaha za kutosha, kwa sababu ukiwa kwenye serikali unatakiwa kujidefend hivi kwa kutaja mazuri ambao mmekuwa mkifanya, sawa? Or unatakiwa kuwa counter wale watu wakisema nyie wezi au wakisema kuna vitu vingine hamjatimiza. Yani kazi yako wewe ambao una support serikali unatakiwa kuwa unavitaja vile vitu ambavyo mmeshafanya. Hapo utakuwa hiyo ndo in fact hiyo ndo silaha nzuri ambayo mtu ambaye yupo kwenye serikali anataka kutumia, kwamba Riggy G akisema wana kwani wezi wameiba SHA, wagonjwa wanateseka huko Kenyatta, si ndio? Upande wa opposition. Ukirudi upande huu wa serikali, upande huu mwingine wa serikali, yani wewe unataka kusema wanasema eti wagonjwa si nini nini, eti oh wanaibiwa mashana nini na vitu kama hivyo. Yani wewe unataka kuprove yani kwa maneno, haijalishi wewe utaprove vipi, bora anayekusikiliza amekuelewa na amekubaliana na wewe. Sio kukusikiliza tu, amekusikiliza akakuelewa na akakubaliana na wewe. Kwa maana unataka kumwambia yule anasema eti SHA hospitali inasumbua na nini na nini na vitu kama wewe mprovie kwamba inafanya kazi. Sasa hapo ndo inakuwa ni vigumu, kwa sababu hapo hapo ndo unakutaga sasa wewe huna silaha yoyote, huwezi ukajitetea. Umeelewa? Kwa sababu sasa uta prove vipi kwamba SHA inafanya kazi? Niambie. Yeye akitaka kuprove kwamba SHA haifanyi kazi ana uwezo wa kuprove, kwa sababu kuna Videos nyingi sana za watu ambao huduma hii hapa ya SHA wanayo kwa namna moja au nyingine washawahi kuregister, lakini kuna namna wao pia inasumbua. Unaambiwa si system iko chini, si unaambiwa nini, kuna huwa na vitu vingi sana hapo kwenye upande wa nini, kwenye upande wa SHA. So huyu ambaye yupo kwenye serikali inakuwa ni vigumu sana kujitetea. Unajitetea vipi? Kwa sababu pale unatakiwa kutajia mwananchi vile vitu ambavyo mmefanya, umeelewa? Ndo silaha yako. But again hawa ambao wapo kwenye serikali, na nitakupa mfano, inakuwaga ni vigumu sana kujitetea kwa sababu sasa huwa wanajisahau, wanaanza kushambulia tena hawa ambao wako wapi? Hawa ambao wako opposition, ambao nilishawaambia kazi yao ni rahisi sana wao kushambulia. Sasa inakuwa hueleweki kabisa, huna point, huna kitu. Yaani ukisimama unaweza ukataja kitu alafu kitu chenyewe hata you're not even sure, na hata kama uko sure unaogopa kuisema kwa sababu wasije wakakwambia unadanganya, wakaanza kuheckle, wakaanza kushout, wakaanza sijui kufanya nini. Umeelewa? So most of the time unakutaga wale ambao wapo kwenye serikali wanapotaka kutoa masilaha zao ili wajitetee, inakuwa ni vigumu, hawawezi kuwataka wale watu wengine kwa sababu vitu ni vichache sana ambavyo maybe vimefanyika na I mean, vimemgusa mwananchi moja kwa moja. Kama haumgusi yule mwananchi moja kwa moja, then kujitetea inakuwa ni vigumu sana. Kwa mfano, nitakuwekea videos mbili, uniambie ni nani ana make sense. Nitakupa video ya Farouk, tena recent kabisa, video ya leo. Angalia namna ambavyo ana attack, alafu uniambie kwa mwananchi tu ambaye anajielewa vizuri, ambaye alijitokeza na amekuja kwa ajili ya kumsikiliza huyu hapa Farouk Kibet, niambie kama kuna kitu anatoka nacho ambacho anaweza akaingia mtaani, maybe maskani huko anapiga mastori, au hata vijiweni watu wanaongea wanapiga story, na akaambia wenzake kwamba pale kulikuwa na point ya maana sana. Tuanze na Farouk Kibet.
Chama ni chama iko imara ama iko imara? Sisi tumeunganisha ODM na wale wenye nia mzuri katika Kenya. Wale wasaliti na wenye fitina washindwe ama wasishindwe? Ati anatuambia maneno ya mafuta. Yule mtu ni kasoro tumbo ule. Yule mtu hata akikuja kwa Wamasai hana shuka ya kuvaa. Hata akikuja Kimasai hapa hajui kuongea. Lugha yake ni ukabila. Ati Wamasai wako na shares. Nyinyi mko na shares ya ukabila kweli? Anahubiri kutokea asubuhi fitina, hana maendeleo. Mimi nimekuja kuwashika mkono na niwaambie, kanyeni wakabila wasiendelee kutembea katika Kenya. Sisi tunapanda mahindi, tunafuga ng'ombe, lakini sisi hatuna ile shimo ya kutoa mafuta. Wale wanapigana ni Trump na Iran. Sasa Kenya iko na mafuta? Sasa hii maneno ya mafuta lazima izungumziwe sawa sawa. Na tayari kwa sababu ile mtu hakuenda shule, tayari imerudi 8%. Na yeye bado akili iko tu uchochezi. Yeye alituandalia mambo ya kupigana. Ashindwe shetani ama asishindwe? Sisi tunataka Kenya ambaye watu wako na suluhu. Na suluhu inatafutwa, sio kwa njia ya kupigana, sio kwa njia ya kuchocheana. Huyo mtu ukimuuliza aje hapa, anasema heri aende asaidie watu wawili, sijui kutoka bonde gani. Huyo mtu ashindwe ama asishindwe? Mimi nimezaliwa Mkalenjin, lakini niko hapa kwa sura na mwaliko ya vijana ya Wamasai.
Ya kwamba sisi watu wa UDA tunataka kusema serikali ya UDA tangu ipatikane independent ndiyo serikali ambayo inapenda Wamasai. Tunaelewana Wamasai? Kwa sababu nini? Kitu ingine ni ya historia, akasema Mau ambayo ile imekuwa ikiimbwa na watu wengi kusema Mau saizi inafensiwa. Si ni historia? Kitu la tatu ambayo ni historia, akapatia James sub county pale Baringo. In history, we Google, kwa historia ni Ruto tu amepatia sisi Land Commission kama board kwa director.
Rais wetu, mnajua kwamba wakati alikuwa ame unveil ile manifesto yake, alikuwa na plan ya nchi hii. Na plan ya Rais William Ruto is worse and is still superior to any other plan ambaye any other person anataka kuleta katika nchi hii. Kwa hivyo wale watu ambaye anapiga kelele wapatie tu rais muda aendelee. I'm sure by next year wengi watakosa kitu la kufanya because of what the president has done. Na sisi tunataka tuunge yeye mkono 100 kwa 100.
ili aende mbele. Si namna hiyo?
Wale wengine miaka yote wakashindwa na huu mradi wa SHA. Wakashindwa, wakajaribu, wakaogopa. Lakini kwa sababu huyu William Samoei Ruto ni ndume, akasema liwe liwalo, SHA ataweza kuitekeleza, ifanye kazi vilivyo, isaidie Wakenya kutoka jamii ndogo mpaka jamii zile zingine. Huyu Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Ni two term, si two term?
Watu wa Narok wamekata kwa kauli moja ya kwamba wameungana wote wakisema William Ruto achaguliwe mara ya pili. Wananchi, mmekubali hivyo au? Yes. Nataka tu ya kwamba muendelee kuwa watu wa kushika amani na umoja. Narok ni kaunti ya jamii zote na tunaendelea kueneza umoja na ushirikiano ya watu wetu, na tunajua tuko katika hali ya broad base. Hata wale wenzetu ambayo walikuwa kule ODM wamekubali kwa kauli moja kufanya kazi na sisi wote. Kwa hivyo tunawashukuru.
Alright. So ukiachana na Farouk sasa, umeona ana point ya maana. Umeona sasa anaongea kidogo asharuka. Ameanza kushambulia, oh, kabila, sijui nini, ni points ambazo hazina uzito. Yaani ni mashambulizi fulani hivi ya juu juu sana yani. Sio kama unanielewa. So wale ambao wapo kwenye serikali wanatakiwa kushambulia kwa design hii. Taja vile vitu vizuri ambavyo serikali imefanya. Hapo utakuwa safe. Hapo utakuwa safe. Kama unaweza kupata vitu kama 10 hivi ambavyo vimemkamata kabisa mwananchi wa chini, uko vizuri. Yaani mwenyewe anakaa hivi chini anasema, "Kweli mmejaribu. Na hata unachokizungumza hapa mtaani kwetu imetuokoa big time." Lakini hiyo ndo hawana. So unakutaga wanaanza kushambulia wale viongozi wengine ambao wako wapi? Wako opposition. Nataka nikupe video ya Catherine Omanyo. So Catherine Omanyo sio alikuwa Busia nadhani kama sikosei. So ikafika muda wa kuongea. Omanyo akapiga hesabu akaona hapa sawa ni Busia sikatai, nimechaguliwa sikatai. Lakini inabidi nivalie nguo ya opposition kwanza, niongee kama mtu wa opposition. Sababu hapa nikiongea kama mtu wa serikali bwana naweza nikatolewa mbio. Sasa is either hana kitu cha kuzungumzia serikali or maybe hata anaogopa vile vitu ambavyo vipo ambavyo waga vinazungumziwa na Ruto, ukijaribu kuvizungumzia utapigwa vibaya sana. Hapo kwanza hata utasemaje eti Ruto alikuja juzi Busia eti kalaunch barabara yenyewe hata haijatengenezwa, hata maybe hata haijaanza, utajitetea vipi? Hakuna kitu cha kujitetea. Na ndio maana Omanyo na yeye alipiga hesabu zake akaona hapa inabidi nivae nguo zake na Sifuna Linda Mwananchi. Hapa inabidi na join, na akajoin for some minutes. Akajitetea pale, akajoin pale, akasema oh, hatuwezi tukanyamaza, watu wanaumia, ile mafuta ambayo imepanda. Yani kuna kidamu fulani, kuna kidamu ya ODM ambao yani unajikuta tu wewe mwenyewe usharuka, yani usha switch. Uko upande huu mwingine wa ODM, una switch tu automatic. Unajipata wewe ni mtetezi tena unatetea mwananchi. Mimi nakwambia kuwa mtetezi wa Ruto ni ngumu. Yani ni ngumu, yani silaha zenyewe ambazo Ruto anatumia zipo kabisa. Hawezi kuwaambia watu eti SHA, si umeleta SHA. Sasa SHA hapo utakuwa umempigaje Rigathi Gachagua? Mwenyewe anakuambia ni wewe ni mwizi. Afu yeye hapo hapo kwenye point yake ya mwizi yeye anakupa mpaka na details, anakusomea namna ambavyo mliiba tarehe fulani. Mwenyewe anaweza akapredict fuel itapanda bei next week, na ana predict na inaingiana. At the end of the day anaonekana yuko legit kabisa na watu wanatakiwa kumwamini. Sasa wewe ambao uko kwenye serikali unajitetea vipi? Msikize kwanza Omanyo hapa ndo tu endelee.
Sitaangalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri ati naimba broad based. No, broad based itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy. So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu wavulana kwa wasichana wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu, bado iko juu. Tunasema ikatwe zaidi, kwa sababu mafuta ikienda juu, bei ya fare pia inafanya nini? Chakula production kwa factory pia inafanya nini? Bottom up, we must remember the people that we promised to protect. We must remember them.
And fight for them. Hata kama ni kuenda hasara kwingine, tutoe mahali pengine, tufanye bidii, mwananchi wa chini asiumie jinsi anaumia leo. Kuna cartels, jinsi tunasikia kwamba kuna watu hapo hivyo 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 katikati katikati ambao wamefanya ipitie huu hapa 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 ndio ifikie wewe, au pia wafagiliwe so that ikuwe direct. If it is G to G, what is in between G and G again? Si G is just G. Sasa wakisema G to G, what is in the middle again? Cartel. So tutaki hao cartels, hao ndio wanaleta hii stress. Something is off, na bei ya mafuta lazima irudi chini. We cannot be serving landlocked countries and in their nations the fuel price is lower. It doesn't make sense. Hata kama ulianguka hesabu na huku kwa unashika mita kwa darasa, it doesn't make sense. Wewe pita sasa, enda Malaba across, waulize wananunua mafuta pesa ngapi, and then come back to Kenya just here, wewe unanunua mafuta pesa ngapi? And then uwaulize tanki zao zimepanga laini kuanzia Malaba paka Kibaiti, zinaenda Uganda kupeleka hiyo hiyo mafuta. So wenzetu ziko wapi? Pia zipange laini kuanzia Mombasa, zilete hiyo mafuta cheap yenye inapelekwa Uganda. Mmenielewa hapo?
Hapo hapo kwenye kujitetea ndio nilikuwa nakuja hapo. Nataka niwakumbushe kitu. Kuna tactic ambayo wanapendaga kutumia kwamba unajua nyinyi mko kwenye serikali, hamfai kulalamika, hamfai kunung'unika. Hiyo ni moja. Ya pili inakuwaga ni nyie mpo kwenye serikali mtapata maendeleo. Wow. Kama kuna scam, kama kuna hiyo naye sasa inakuwaga ni kama silaha butu. Yaani hiyo huwezi hata ukashambulia nayo mtu ambaye ashajua, kama ashajua hapa kuna ukora, hapa kuna kaukweli. Hiyo huwezi ukatumia. Haya, yeye kama Omanyo sasa hivi si wako broad based. Omanyo hawa timu nani Oburu, as much as kuna issues but si bado wako kwenye serikali, si broad based zipo. Mbona asizungumze mazuri ambao wamepelekewa, kwa sababu wao ni watu wa nyumbani? Sababu mafuta naye ikiongezwa itaongezwa mpaka huko Busia, si wao wako kwenye serikali, ikiongezwa inaongezwa mpaka huko Busia. So mfanyi biashara wa Busia na yeye atafeel kwamba hapa ni kubaya. So Omanyo wakati anakuja au mtu yeyote ambaye yuko broad based lazima ajipange, kwa sababu unaenda hapa kukutana na watu ambao wana mahasira zao kutokana na maamuzi ambayo yamefanywa na serikali. Mafuta yamepanda, vitu vimeshaharibika. Si kama tunapatana vizuri hapo na watu wanatakiwa kuelewa kwamba hii issue sio rahisi wanavyofikiria kwamba sasa uko broad based utaletewa. Watu kama wanaumia wanaumia wote. So ndo maana sasa hapo nilikuwa nakwambia hizi stories zinakuwaga ni vitu tu ambavyo vimeundwa kumchezea tu mwananchi kwamba mtu wenu yupo kwenye serikali. Sasa kama mtu wenu yupo kwenye serikali hamfai kunung'unika sana, umenielewa? Na ni kitu ambacho kinatakiwa watu wanatakiwa kujua kwamba sio hivyo. Talking about hizi stories za mpo kwenye serikali, nimependa kitu ambacho Senate ilifanya, and senators, a very big shout out popote pale mlipo. Oversight ambayo naona inaendelea sasa hivi, nimependa sana ile oversight ya kikweli. Mtu ambaye alikuja na idea hiyo mniambie, alikuja na idea kali sana. Senators wote walianza na kwanza walianza na Nandi, wakawa wanatembelea mahospitali na kila kitu kinawekwa kwa kamera. Wale watu hawana mahospitali bwana. Na ni Rift Valley, imagine, na wao ndo wana president. Kama kweli, narudia, kama kweli watu kutoa kiongozi kwenye serikali inatakiwa kuwapa nafasi za mbele kupata huduma, then Nandi na hizo sehemu ambazo zinapatikana Rift Valley ndio zinatakiwa kuwa za kwanza kwanza kupokea mazuri. Mimi kitu ambacho nilikuwa naangalia au niliona pale Rift Valley, nilikuja nikashtuka sana, nikashangaa sana, nikasema kweli senators mnatakiwa kutembea hapo. Kama itatolewa pesa ya kutembea, heri itolewe, mwende mtuonyeshe live kabisa mahospitali hizi, hawa watu hela zinakuja wanazipelekaga wapi, na hela zisipokuja kwa nini hazikuji? Serikali, fanyeni kitu ambacho kitasaidia wananchi when it comes to masuala ya health. Kwanza hapo Rift Valley, hapo Nandi, Mambo yameharibika sana. Angalieni kwanza hii video. Walifanya tour wakawa wanatembea hapo ndani kujaribu kuangalia angalia mazingira yakoje. Hebu angalieni ndio tuendelee.
Chair, I want to show you. Ay, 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 ay. Chair, this place is supposed to have a governor. Look at this. Leave this alone. Let's go to the other side. You know? You, my friend, they're being told no. I think we must
What are you doing with the balance of the money? So
Renovation.
It needs all renovation. Look at the walls. They are good. Even the floor.
Chair, the lady who was showing me around sound said there are even snakes which fall.
Amune simobwone biik anan okoitoi bad service kimatomi kasi so.
Not actually. We are actually over. We are actually.
This thing cannot even take 10 million to do a roof. How I wish the governor and his executive and his members of the county assembly can come and look at this facility. This is so embarrassing. It is so depressing. It is so sad. As a Kenyan, I am shocked that these things do exist in our country. A beautiful health center which has just been collapsed into zero. And you know these things collapse because of corruption, stealing public resources, just because some few people want to be rich. Then you leave the whole community naked. I really want Governor Cheboi to just, this cannot be his standard.
That facility was built, was installed long time ago by President Moi. When I was a young boy, I was in class 4. I was brought to Kimalel boarding. That is actually the first hospital I was injected. And the status of that hospital now, it is very, very bad. In fact, we are ashamed as a county, as leaders. We need to do something about that.
Huyu tumeanza kule Meteitei. Na Meteitei tumeona iko changamoto kiasi ambayo inahitaji serikali ya county kwa kiwango ya CEC na chief officer waitilie maanani, na hii ni ripoti tutapatia governor ili aweze kukaza watu wake waweze kufanya. Pale tumeona tuna changamoto ya mambo ya madawa, tuna changamoto ya mambo ya chanjo ya watoto na tuna changamoto ya mambo ya maintenance kwa hiyo hospitali ya sub county ya Meteitei. Ile tunahimiza tu hospitali na wasimamizi tuhakikishe tunaagiza dawa kabla ile stock ambayo iko imeisha, ili tuweze kuwa na ile inaitwa consistent supply ya mambo ya madawa. Kwa mambo ya wafanyikazi, tumeona wafanyikazi wana nia na wanapenda kufanya kazi yao. Ile inabaki kidogo ni county ichangie mahali inahitaji vifaa ili waweze kupeana hiyo huduma ambayo inahitajika. Katika hapa Kapsabet Referral Hospital tumeweza kuzunguka, tumeona kuna dawa, ingawa supply ni kama imekuja within the week, na kuna ile nia, hata ukipata wafanyikazi hapo wako na recommendation ya kusema tunataka mashini hii iweze kuwa upgraded, na tumekubaliana na hapa na CEC na chief officer kupitia ile mfumo ya serikali kuu ya National Equipment Support Program waagize hizo mitambo mpya ambayo itafanya kazi ya wauguzi na watendakazi hapa ikuwe rahisi. Kwa hivyo tunaona kuna improvements, lakini bado kuna changamoto tunafaa wafanye. Pale tumeona kuna mochari inajengwa, na tunaenda kufuatilia kuona kama mwanakandarasi ako kwa wakati na pia kama county iko kwa wakati kulipa mwanakandarasi. Unajua kupeana kandarasi mambo ni mawili. Mwanakandarasi afanye kazi, pia wewe wajibika kwa kulipa, ndio kazi iweze kusonga kwa ile kiwango inahitajika.
We must ensure there is a steady supply of drugs. Tumefika kwa hospitali, tumepata vitu mingi zimeletwa usiku. Mimi mwenyewe nilikuwa chairman, nilikuwa hapa Saa 6 hii town, saa 7 usiku nikapata ya kwamba walikuwa wanashukisha madawa na zile mablankets na zile, na tumepata zingine zikionekana. So what I want to encourage the county to do is do the right thing before we come. You don't need Senator Cherargei or Senator Onyonka or Chemitei or Mandago to come and tell you to do the right thing. And finally, the wananchi wamejua kwa nini tunafanya oversight. And I want kuambia wananchi, all governors lazima wafike mbele ya Senate wajibu maswali. Si ni namna hiyo? Yeah. Ama wananchi wa Kapsabet wanasemaje? Si governor lazima akuje ajibu maswali Senate? Ama mnataka aepe? Mnataka oversight tufanye kwa mazishi? Mnataka tufanye oversight kwa huko mitaani? Si tufanye kwa Senate? So mimi chairman nataka nikuambie, kwa sababu mimi siendi huko kwa governor. Mimi nataka nikuambie hivi, enda ambia governor akuje ajibu maswali kwa Senate. Hatuwezi enda boardroom yake kuchekacheka na yeye na ili hali wananchi wetu wanaumia. Si ni namna hiyo? Ukisema mambo ya barabara si ni tabu? Mambo ya hospitali si ni tabu? Chairman, umesahau kitu moja, kuna workers wengi among them 1800 ambao walifutwa, wengine wako health sector hawajalipwa mpaka leo. There are so many workers who are working within our sector. So I hope when you will capture to the report, you must direct the county to ensure all their staff are and should be paid on time, kwa sababu pia wako na watoto, wako na madeni, they are also human being.
The only request I want to make to our people who are running health facilities, whether it's in Nandi, whether it is in Nakuru, wherever, I want to plead with them that we need to have a lot of sympathy for our poor people. We are treating our poor people badly, and yet they don't deserve that. Some of the officers are working very hard. They are doing an excellent job. Those who are not, I just want to persuade them. These are our brothers, cousins, mothers, and aunties and uncles. When a hospital is well, then the county is well.
Hali ya afya si kuzuri. Ukikuta kule Meteitei kuna shida. Ukikuja kule Nandi Hills, they are suffering the same problem. Na vile vile hapa Kapsabet pia, hapa referral hospital yenu kuna mashida mbalimbali, kuna congestion, kuna usafi, hali ya usafi iko chini sana. Kwanza haswa hapo hospitali ya county referral kuna msongamano, watu wamekusanyika kule ndani. So mimi tu ningewaomba kaunti yetu ya Nandi waweze kushughulikia na kujenga ile mawadi ingine ili kuweza kupunguza idadi ya watu ambao wamejumuisha pamoja kwa wadi moja.
4 hours. So I assume I came in the morning and I got treated at 8. So I have to wait for SHA breaking down, and yet it's meant to function. That's all we are saying.
Chair, we can go to the next topic.
We are meeting the SHA people on Thursday. What do you want us to tell them? Tell them it's working. 27. That's good.
What was there? What was there before?
Yeah, that's right. Plain.
Daktari, is it supposed to be? Kwa sababu unafanya
Bas, senators, you guys mnafanya kazi nzuri sana. You're doing a very good job and oversight is very very important. In fact, watu wengi sana mnatakiwa hata I wish kungekuwaga na watu ambao wanafanya oversight ya hizi, sijui tuianze sema tu sometimes hela ndo inakuwa ni vigumu. Kama tungekuwa tunaweza kutembea twende masehemu tofauti tofauti, tuingie huku tuingie pale, tuangalie hivi vitu ambavyo waga vinakuwa launch, tukua tunavifuatilia moja baada ya nyingine, ha! Mngekuwa mnaona maajabu, mimi nawaambia, mngekuwa mnaona maajabu. Hakuna kitu ambacho kinafanyika, ni stories tu kwamba mpo kwenye serikali mletewe sijui nini. The other day niliwachezea video hapa ya Murkomen akisema ati oh, shida yenu ni hamtaki kukaa kwa serikali, kaeni kwenye serikali muenjoy. Tuna enjoy nini? Nini nyie mnataka sisi tu enjoy? Hakuna cha watu ambao wako kwenye serikali ndio wanapokea nini. Hiyo ni uongo, wajanja wanajua. Kwa kwenye serikali nyewe wenyewe ndio mnajua mnapata nini au mnakulaga nini kama viongozi. Me, I'm not talking about citizens. Ah, mimi sizungumzia wananchi, nazungumzia viongozi. So mambo ni kama hayo. Oversight muhimu kabisa, lazima iendelee kufanyika. Tunamalizia hapa na Oburu Otiende Amollo anazungumzia story ya zoning. Story ya zoning bado inaendelea. It's one of the topic ambazo sasa hivi zinasumbua sana mtaani, wengine wakikataa, wengine wakikubaliana. Oburu nimeona anasema hey, lazima watu waongee when it comes to swala la zoning. Otiende the same anasema we hii zoning sometimes waga inaharibu sana demokrasia, sometimes ni nzuri, sometimes ndio hivyo mbaya, and ni discussion ambayo bado itaendelea, so I don't know kama ODM watakubaliana na UDA kwa sababu UDA kuna baadhi ya watu ambao pia wana ndoto zao kwenye siasa, ndoto zao zipo kwenye siasa na wanasema kwa mfano kama Mombasa I think ndo wamekuja sana na hizi story kwamba tunaweka huko huko ambako mnaweka na sisi pia tunaweka, hakuna kurudi nyuma. Sasa hiyo ndio issue ambayo sasa hivi inasumbua sana mtaani, mtazamaji wangu. So hebu kwanza tuiangalie ndo tu sign out.
Hii story ya zoning ni mzuri na pia ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia, lakini kuna wakati ina promote demokrasia. Wacha niwaambie kwa mfano, Baba when he was alive hapa Migori alituambia there is no way mnaweza kuchukua governor, wale majority wachukue governor, wachukue deputy governor, wachukue women rep, wachukue senator, wachukue kila kitu. Kwa hivyo kuna sehemu zingine inabidi useme tuko wengi, kila mtu lazima apate. Hiyo pia ni zoning ya aina nyingine. Lakini ile mbaya pia ni ya kusema sasa, kwa sababu tuseme eneo ya Siaya ati only ODM is popular, alafu nachukua wale hawako popular, alafu naambia watu ni huyu ndio lazima uchague. Kwa hivyo inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya, lakini la muhimu ni hivi: hakuna haja kwanza kubishana, iwe kwa matanga, iwe kwa press conference, iwe kwa mahali kama hapa penye tumekuja kuchanga pesa. The place for those kinds of talk is in negotiation. We must have, and I've always insisted, a structured negotiation. Come and say why zoning is bad. Come and say why it is good. Tutaelewana. Hallelujah. Wakati huo when we are negotiating, ndio hata Robi akifika hapo atasema mimi my condition ni hivi. Tulitengeneza katiba lakini Kuria tulitaka county hatujapata. Tunataka ahidi kwamba tukimaliza hii, when we restructure the constitution, Kuria becomes a county. Hiyo pia ni nego. And even those of us who are in the party ODM, let us exercise restraint. Let us focus on negotiation. Wajua ukitongoza msichana umuulize utanipatia watoto, akwambie mimi sitaki watoto. Haukomi, unasema basi hata mimi sitaki, lakini ngoja aingie kwa nyumba, atapata ako na watoto 10.
We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and we are going to compete as a party very fiercely with all those other parties. Yes. What we are saying What we are simply saying is that we don't want to compete with the people with whom we are going into partnership. The people we are going into partnership called UDA. We are telling those UDA officials, like my own speaker, and their SG, Omar, that ODM now has no madili, that ODM has no ideology. The ideology was not Raila. The ideology is party ideology.
Yes.
But the ideology is not individual. What has been done is not enough, and I'm going to push so that we get further relief.
We want to tell members of UDA, of course we respect you, this is your government, but forming the next government, we are going to play a role. Hii tulikuja kwa dirisha, and that is why we have to accept our position as we speak now. But let us remind you that coming the next general election, we are going to protect our front.
Alright, sawa sawa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema watu acha wamenyane tu. Watu acha wapigane. Hizi story za ku sijui zoni hizo zinaonyeshaga mauoga mauoga. Nilikuwa namsikia nani yule anaitwa nani? Aisha Jumwa. Aisha Jumwa mwenyewe alikuwa anasema yani wewe ni mpango wa kando, alafu mwingine ndo main. Sasa main ananungunika kwamba sijui nini nini, ufai kunungunika, ushakuwa main, wewe enda pale wanakutambua. But again mnatakiwa kujua baba hayupo, so vitu vinaweza vikabadilika sana, and pia na hiyo move yao ya kuingia kwenye serikali inabadilisha vitu vingi sana, so let's wait and see, wacha subiri tuone hii historia zoni itaendaje, ndugu zangu. So mniachie maoni yenu hapo chini kwa sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Na kushare, tafadhalini tushare bwana, tufikie watu wengi ili watu wapate details za kutosha. Bye bye.